Now, still on political matters, former Deputy President Rigathi Gachagua continues to widen his political outreach beyond the Mount Kenya region, hosting a delegation of grassroots leaders from the South Rift at his Wamunyoro residence in Nyeri County. The meeting, held during his self-declared 45-day break from public political rallies, is likely to fuel debate over his growing engagement with regions traditionally considered President William Ruto's political bedrocks. Clement Masombo reports.
Even as he maintains a self-declared break from public political rallies, former Deputy President Rigathi Gachagua continues to build political alliances behind the scenes. On Wednesday, Gachagua hosted grassroots leaders from Narok, Bomet, Kericho and Nakuru counties at his Wamunyoro home in Nyeri, in what appears to be his latest bid to expand his political footprint beyond the Mount Kenya region. The meeting is particularly significant as the South Rift has long been regarded as President William Ruto's political base, with the visit signaling Gachagua's continued effort to cultivate support across different parts of the country.
Mimi nataka nikija kwa meza ya kitaifa ku negotiate kwa ile watu yangu wakiwa wa Kipsigis wako nyuma yangu. Na mimi nimemwambia William Ruto, I'm putting him on notice. Hii kura Wakale tutagawanya na wewe 50-50. Unajua yeye anaona kama ni mchezo. Yeye kama vile Dikil tulipata 38% na mimi bado kanyanga huko. Mimi namwambia William Ruto, mimi kwanza kwa the Kalenjin, kwanza wa Kipsigis hao mimi nimekunyang'anya. Hawa. You have cheated the Kipsigis people for too long. Na kuwadharau.
During the consultative session, members of the delegation raised concerns over what they described as decades of historical land injustices. They claimed their communities have been marginalized for years and said they now see Gachagua as a leader capable of championing their grievances.
Baadaye walipokuja kupima, wanapima ndani ya manyumba, yani maboma za watu, na hapo walipotaka hiyo, wananchi wakaanza kupiga nduru, ndio ukasikia wale watu sita waliuawa kwa sababu ya shamba.
Gachagua later turned to Thursday's Ol Kalou by-election, warning the government against violence.
The only way Ruto anaweza shinda hiyo uchaguzi ni kuua watu ya Ol Kalou. Awaue, awapige risasi. There is no other way. Na tuko na wasiwasi kwa sababu aliua Gen Z. So he is capable. Ndio tuko na wasiwasi. Na tumemwambia usiue watu.
He also called on the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, to ensure a free, fair and credible election, warning that any perception of bias or electoral malpractice could heighten political tensions.
Hao watu ya IEBC, the way they are behaving, tunaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba wanaweza peleka nchi hii njia ya 2007 na sisi hatutaki. Jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu iliumizana. Baadaye through Uhuru Kenyatta and William Ruto tukatafuta amani na tumefurahia hiyo amani.
Clement Masombo, KTN.
Well, that story by Clement.